Huyo hapo Gorodiani Silvanus, hebu wapungie mkono washiriki. Amina. Na wa pili anaitwa Hosea John. Simama mtumishi wa Mungu. Amina. Na watatu anaitwa Pascali Spiliani. Simama hapo.
Amina.
Hao wote majimbo yao yalishapatwa na wagombea. Tunao mafundi wetu mitambo. Fundi wa kwanza ni Baraka Sound. Simama. Kwa jina lingine anaitwa Baraka nani?
Baraka James.
Baraka James. Huyo jimbo liko wazi.
Amen.
Amina.
Amina.
Mwingine mkuu wetu ni Justini Aloni Filipo Kakurukuru. Hebu wapungie mkono. Huyo naye jimbo liko wazi, huyo ndio mkuu wetu.
Yeah.
Tunaye fundi mitambo mwingine anaitwa Esther Elias mama. Huyu Esther tayari ni mama mwenye watoto na mume mmoja.
Amina.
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 Mwingine hayupo leo, hajabahatika, naona sijamuona, anaitwa Evodia
Evariste.
Yeah. Na Mika Spiliani naye hayupo. Na kwa utambulisho huu tunatoka mbele yenu tunaenda mbele yetu. Karibu kwa utambulisho.
Asante sana, asante sana, asante sana. Niwakaribishe wote ambao tumeungana pamoja kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika Sabato ya kitakatifu. Unajua nyumba ambayo haina wageni kidogo ya sasa. Kwa utambulisho ambao ni wa wageni waliotutembelea katika siku ya leo, nikianza na mkono wangu wa kushoto. Kushoto ni wapi? Ni huku. Nikianza mkono wangu wa kushoto, niwakaribishe kama wewe umekuja kututembelea au umetoka sehemu mbalimbali, umeungana nasi katika ibada ya siku ya leo, siku ya furaha kabisa. Niombe usimame ujitambulishe, unatoka wapi na unaitwa nani?
Mungu ni mwema Wakati wote.
wakati wote. Mungu ni mwema.
Kwa majina naitwa Geoffrey Petro Edward, mzaliwa wa Nyamtukuza, ila kwa sasa hivi naishi hapa Mzani na nimekuja kushiriki nanyi.
Amina. Jamani, mnasemaje kwa Geoffrey? Amina. Geoffrey, hebu na yeye mahali alipo asimame. Ni huyo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huyo amekuja kujiunga pamoja nasi. Jamani, mnasemaje kwa familia hiyo? Wabarikiwe na Bwana. Kama kuna mwingine mkono wangu wa kushoto karibu. Basi nirudi katikati hapa kama kuna mgeni. Kulia kwangu je? Hayupo. Kama kuna mgeni yoyote basi mwenyekiti namba 1.
Bwana ni mwema Na wakati wote.
wakati wote. Bwana ni mwema.
Napenda kumtambulisha jina yangu, ameamua naye kwa kuungana nasi, napenda asimame naye nasi.
Oh, haleluya. Uko wapi? Oh. Jamani, mnasemaje kwa mgeni huyo? Amesema ni nani? Mkulima? Jirani yake. Oh, haleluya. Mungu ni mwema. Jamani, wote tujifunze kwa huyo. Jamani, kila jirani yako ni msabato. Semesha tu ukweli. Ni msabato. Sasa kwa nini tusijifunze hapo kwa Reina Msafiri? Jamani, tunapoelekea kipindi kingine nikukaribishe mwenyekiti namba 1 aweze kutupatia utaratibu kwamba nini kinafuata. Karibu.
Tulikuwa tumewasahau maofisa wetu. Hebu tunaomba shemasi wetu mkuu wa kike, hebu simama wapigie mkono. Wa kike ndio huyo hapo, na wa kiume ndiye mhudumu wetu.
Yeah.
Na kwa majina mimi mwenyekiti namba 1 naitwa Teresa Richard mjukuu wa Mleki. MC namba 2 unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Isaac Gabriel, lakini mbele yetu yupo Kabengo TV na kipindi hiki kipo hewani kabisa na Kabengo TV, kifuatilia katika mitandao ya YouTube pamoja na Twitter pamoja na TikTok. Si ndio Kabengo? Yeah. Kwa hiyo usisahau kushare, kusubscribe pamoja na kucomment. Mungu awabariki.
Asante, nipende kuwaleta kwenu sasa kwa ya ushuhuda na wimbo wao unaosema Hukumu. Karibuni, asanteni na muwe na ibada njema.
Amen.
Oh, haleluya. Kuna siku inakuja.
Mwana wa Adamu atakuja kuhukumu ulimwengu.
Tazama, siku inakuja na kila mtu atasimama mbele ya hukumu kutoa hesabu ya maisha ya duniani uliyotenda, matendo yako mema na mabaya, yote hayo yatakuja hukumuni.
Tazama Yesu yuaja mawinguni na ujira wake, kumlipa kila mtu ujira wake. Jiulize ndugu, siku hiyo utakuwepo wapi? Kwa wema au kwa watenda maovu? Usipende dunia na mambo yote yaliyomo, usije koswa uzima wa milele. Tazama Yesu yuaja mawinguni na ujira wake, kumlipa kila mtu ujira wake. Jiulize ndugu, siku hiyo utakuwepo wapi? Kwa wema au kwa watenda maovu? Usipende dunia na mambo yote yaliyomo, usije koswa uzima wa milele.
Siku hiyo itakuwa ya kuogofya sana, waovu wote watapata shida sana. Mbingu zitatetemeka, giza litafunika, hapo ndipo Mwana wa Adamu kurejea. Mbingu zitatetemeka, giza litafunika, hapo ndipo Mwana wa Adamu kurejea.
Mungu ataleta hukumu yake
Kwa waimbaji waliotuletea wimbo wa sadaka. Nasemaje pia kwa wimbo wa huduma kuu? Bwana awabariki sana waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu kwa namna ambavyo anaendelea kutunemesha katika neema yake. Nikitazama na nikiangalia, watu wa Mungu mnapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwa waliofika mnamuona Mungu katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Wangapi wanasema kwa kweli ninamuona Mungu katika maisha yangu? Tupungane mikono namna hii. Haleluya. Ni Mungu wetu ni mwema na anaendelea kufanya wema katika maisha yetu. Niwakaribishe katika somo la mchana wa leo, somo linalosema amri ya Pasaka ni hii. Amri ya Pasaka ni hii. Tufumbe macho kwa ajili ya kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu muumbaji wa mbingu na nchi kwa neema yako hii ambayo umetujalia kila mmoja kuwemo katika ibada hii. Jina lako litukuzwe. Sante, tangu mwanadamu kuingia katika shida ya dhambi, uliweka mpango wa kumwokoa, na hata hivyo si dhambi tu, na hata anapoingia katika shida ya maisha haya bado tu una mpango wa kuweka katika hali ya furaha. Tunashukuru kwa jambo hilo, jina lako litukuzwe. Jana wa leo tunapoenda kujifunza habari ya Pasaka kama sehemu ya ukombozi wa mwanadamu, tunaomba ukae pamoja nasi, tulinda na kutujaza furaha ya wokovu wako, na mwisho wa kazi hii ya ukombozi wa mwanadamu utakapofikia mwisho, tufurahi nasi tukiwa nawe katika makao yako ya milele. Tunashukuru tukiomba kwa jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina yangu nimeshatambulishwa sana na mpaka nimebatizwa leo. Haleluya. Mpaka.